Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Na kazi inafanywa kwa uhodari mkubwa sana, kwa sababu msitu na kona milima iliyokuwepo kwenye eneo hili lililopita dogo tu la kilomita 20, sikutarajia kama leo ningekuta kuko wazi kwa kiasi hiki. Kwa hiyo kazi nzuri mnafanya, hongera sana kampuni ya ujenzi, na nina imani kwamba muda uliotamkwa wa kufikia Januari mwaka 21 inaweza kuwa mfupi, chini ya mwaka 21, na kwa sababu Januari naamini barabara hii itakamilika mwaka 2020. Waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma ambao leo mnaona kazi hii inafanyika baada ya jitihada zenu za kuiomba serikali ianze miradi yake ya ujenzi wa barabara zinazounganisha wilaya, na tumeanza na barabara hii kutoka Mbinga mpaka MBAMBA BAY. Niliona leo nitembelee, tuje tuone hatua hii. Kwa nitoe wito sasa kwa TANROADS kusimamia vizuri, nitoe wito kwa watumishi wa CHICO, najua kazi nzuri inafanywa, endeleeni kuongeza nguvu, na niwapongeze, mmeunda kambi mbili, moja inaanza Mbinga kwenda MBAMBA BAY, nyingine inatoka MBAMBA BAY kuja huku. Maana yake ni nini? Kazi hii itafanyika katika kipindi kifupi sana. Hongera sana. Kwa hivyo nimepita kuona, nitafika hapo mbele kidogo mahali ambapo na nyinyi mmeishia, kujiridhisha tu kazi inavyokwenda, na kwa hali hii ni mzuri, na kwa hiyo pote nitakapopita nikikuta wananchi, nitaendelea kuwapa matumaini kwamba serikali yao inasimamia mradi wao na tutahakikisha unakamilika kabla ya muda, na matumaini kwa kampuni ya China Hainan ambayo tunaijua inafanya kazi nyingi mzuri, kazi hii itakamilika mapema sana. Kwa hiyo nawatakia kazi njema, endeleeni vizuri. Tuna matumaini na nyie, na wala msio na shida, fedha ipo, imeshatengwa kabisa hiyo bilioni 129 kwa ajili yenu ipo. Kwa hiyo mchape kazi.
Kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu utakuwa ni ukombozi mkubwa sana katika kukuza uchumi wa wilaya zetu za Mbinga na Nyasa, mkoa na taifa kwa ujumla. Sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunachukua fursa hii kuipongeza serikali yetu ya awamu ya tano chini ya rais wetu kipenzi chetu chaguo letu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 129.3 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu mkubwa ambao kamilika kwake utasaidia sana kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani ya mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamwambia Mheshimiwa Rais, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunasema asante sana kwa mradi huu muhimu kwa ukuzaji wa uchumi wa taifa letu na mkoa kwa ujumla. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ya Mbinga MBAMBA BAY sasa kutafanya mkoa wetu wa Ruvuma kuwa na mtandao wa barabara za lami katika barabara zote ndani ya mkoa. Hivyo wilaya zetu zitakuwa zimeunganishwa zote na mtandao wa barabara ya lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, faida kubwa za kiuchumi ikiwemo kukuza utalii katika Ziwa Nyasa utakuwa kwa kasi kubwa, kwani usafiri utakuwa umekwisha rahisishwa hata kwa wageni wanaokuja kutalii ndani ya mkoa na wale watakaopenda kwenda Nyasa kufanya utalii watafika kwa ukaribu.
Kuna nini Songea?
Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie.